Basi hii ni ahadi ya Mheshimiwa Mbunge Michael Kembaki.
Ndio.
Niko hapa kwa niaba ya Michael Kembaki.
Sawa.
Kufika hapa leo basi akasema, mwenezi, naomba wewe ndio uniwakilishe ukabidhi ile shilingi milioni 10 niliyoahidi katika kujenga nyumba ya Bwana.
Sawa. Sawa. Ndio. Ndio.
Wewe ndio mkabidhi baba paroko, na baba paroko atawaambia waumini wake kwamba ahadi yangu imetimia.
Ndio. Imetimizwa.
Sasa mimi naomba nikukabidhi ni milioni 10.
Milioni 10.
Milioni 10 fedha halali kwa malipo ya Tanzania.
Sawa. Sawa.
Hii ni milioni 5.
Ndio.
Hii wewe ndio unampa
Mimi ndio namkabidhi. Haya. Mwenyekiti wa ujenzi.
milioni 5 nyingine hii hapa.
Sawa. Haya, mzee Peter, fanya kazi.
La mwisho, baba paroko, nikushukuru sana kwa namna unavyotujenga, lakini kwa namna unavyotulea na mzee wetu Peter Zakaria umetulea. Lakini mheshimiwa mbunge ameniambia nikutake radhi sana kwamba alipenda awepo mwenyewe na akabidhi, lakini kulingana na majukumu alionayo ameshindwa kufika.
Ndio.
Lakini ameniambia niyaseme haya kwamba anakupenda na anawapenda waumini wa kanisa la RC, ataendelea kushirikiana na nyie, na kama kuna jambo lingine lolote mnalohisi mnaweza mkamshirikisha, basi msisite kumshirikisha, na yuko pamoja na nyie.
Ndio.
Lakini mwenyekiti wa kamati ya ujenzi mzee Zakaria, mheshimiwa mbunge amekusalimia sana na anasema sasa iko siku moja utakuwa mgeni wake pale bungeni ukiongozana na baba paroko.
Tunashukuru.
Asante, amina.
Asante. Asante. Ujenzi.
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutimiza ahadi yake ya ukweli. Mungu ambariki na mpe neema na uzima mwingi, aishi kwa amani, tuendelee kupendana hivyo hivyo na kusaidiana hivyo hivyo. Haya ni mambo ya Mungu, hajui lake litakalotokea baadaye, lakini Mungu yeye anafahamu mambo yake yote. Namshukuru sana mbunge wetu.
Fikisha salamu zetu kwa mbunge, mwambie tumepokea ujumbe mikono miwili na waumini wata.
Asante, asante sana, asante. Asante sana. Asante.